Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava na mara nyingi sana amekuwa akizungumziwa kwa vitu mbalimbali, mahusiano, lakini pia kazi ambazo amekuwa akizifanya. Sasa moja kati ya maswali ambayo Diamond aliulizwa na kipindi kipya cha pale Wasafi FM cha Fresh Weekend, aliulizwa kuhusiana na familia yake kwamba ana mpango gani wa kuweza kuishi na watoto wake wote kwa pamoja. Diamond ni moja kati ya watu ambao mara nyingi sana wanaheshimu maamuzi ya wazazi wenzake. Kwa hivyo alichokizungumza Diamond ni kwamba mpango wa yeye kuishi na watoto wake anao, yani kwamba mpango wa kuishi na Naseeb, lakini pia kuishi na Tiffah na Nillan na mtoto wa Hamisa Mobetto ni kitu ambacho yeye amekipanga kabisa. Lakini alichokisema mzee mzima Diamond ni kwamba kwa sasa mtoto anahitaji kupata malezi zaidi ya mama, kwa sababu mama ndiye ambaye anakuwa mwalimu wa kwanza kwa mtoto wake. Kwa hivyo kitu ambacho amekizungumza mzee mzima Diamond ni kwamba kwa sasa watoto wake watakuwa wanaishi na wake ambao yeye amezaa nao, lakini pia baadaye atafanya mpango wa yeye kuweza kuchukua watoto wake ili aweze kuishi nao. Na kitu ambacho amekizungumza ni kwamba mipango ambayo ameipanga ni mikubwa sana kuhusiana na watoto wake hao ambao amewataja ni watoto wanne, lakini pia alisema kwamba kuna watoto wengine ambao hawakuweza kutambulika katika mitandao ya kijamii kwamba hawafahamiki kabisa, lakini pia wapo. Kwa hivyo alisema kwamba baadaye kutakuwa na sababu muhimu kabisa za kuweza kuwachukua watoto wake na kuweza kuishi nao kwa pamoja, lakini kwa sasa inabidi awaache watoto hao waweze kuishi na wazazi wao ili mwisho wa siku waweze kujifunza vitu vingi kutoka kwa wazazi hao wa kike. Na ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu mara nyingi sana tunashuhudia kwamba mzazi wa kike ndiye ambaye anamfundisha maadili mazuri sana mtoto wake. Kwa hivyo alichokisema Diamond ni kwamba amewaacha kwanza watoto wake waweze kujifunza baadhi ya vitu vingi na maadili mazuri kwa mama zao, lakini pia baadaye atakuwa na sababu nzuri za kuweza kuwachukua na kuweza kuishi nao kwa pamoja. Na tumeshuhudia Diamond wiki hii iliyopita aliweza kwenda Kenya kwa ajili ya kwenda kumuona mtoto wake na kufurahi naye, kucheza naye kwa pamoja. Na kitu ambacho tumekushuhudia ni kwamba Naseeb amemzoea sana mzee mzima Diamond. Na tunafahamu kwamba Diamond sio mtu wa kwenda sana Kenya, lakini cha kushangaza ni kwamba Naseeb amemzoea sana mzee mzima Diamond, yani walikuwa wanacheza kama mtu ambao walikuwa naye siku zote. Kwa hivyo kuna utaratibu ambao Diamond ameutengeneza kuweza kuzungumza na watoto wake mara kwa mara ili watoto wake wamzoee, na hata akienda huwa wanaona kwamba labda alikuwepo, kwa sababu ni mara nyingi anaongea nao. Hiko ndo kitu ambacho kimeonekana kwa sababu Diamond alivyoenda kule Kenya tulishuhudia akiwa anacheza na mtoto wake na mtoto wake akiwa anaenjoy sana akicheza na babake mzazi. Na kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Diamond alikuwa amezoeleka sana kwa Naseeb, yani amezoeleka sana kiasi kwamba unaweza kadhani kwamba ni mtu ambaye wanaishi wote kwa pamoja na huwa wanazungumza mara zote. Kwa hivyo kilichoonekana ni kwamba Diamond ana utaratibu wake mzuri sana wa kuweza kuzungumza na watoto wake wote. Ndio maana mara nyingi akiwa anawatembelea huwa wanafurahia, lakini pia wanacheza kwa pamoja kama walikuwepo wote siku zote. Kwa hivyo ni kitu kizuri ambacho mzee mzima Diamond amekuwa akikifanya. Kwa hivyo kuhusiana na Diamond kuchukua watoto wake kuweza kuishi nao ni swala ambalo ana mpango nalo, lakini kwa sasa amesema kwamba ameliacha kidogo ili watoto hao waweze kupata malezi kwanza kwa wazazi wao, kwa maana kwamba kwa mama zao, ili mwisho wa siku waweze kupata tabia nzuri kutoka kwa mama zao na malezi mazuri, kwa sababu tunafahamu kwamba mzazi wa kike mara nyingi ndiye ambaye anawaangalia watoto. Kwa hivyo kwa sasa amewaachia kwanza waweze kupata malezi kutoka kwa mama zao, lakini pia na yeye mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye anajisogeza sana kwa watoto wake na kuwapa malezi. Kwa hivyo anachokisema ni kwamba baadaye ikitokea kuwachukua basi atawachukua, lakini kwa umri wa sasa inabidi awaache kidogo ili mwisho wa siku waweze kujitambua, na wakijitambua wataamua kwamba wanabaki na mama au wanaenda kwa baba. Kwa hivyo ni kitu ambacho mzee mzima Diamond aliweza kukizungumza. Sasa nikupe nafasi tu mpenzi mtazamaji ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinomanoma.